Hebu fikiria mtazamaji wangu, nimekaa chini nikawaza hii kifo ya Winfred, nimekaa nikawaza. Hebu fikiria umechangiwa pesa mingi tu kabisa, umeenda nchi za nje kutibiwa, ukikuwa unajua umeondoka wewe na mama yako, ukijua unaenda unarudi, utaona familia yako. So mi naongelelea huu mwenye alikuwa anacheza kwa Citizen TV. Huyo mwenye nimeweka picha yake hapo. So Winnie Bwire, anaitwa hapo Dida, alikuwa anaitwa hivyo kwa kipindi. So hebu fikiria huyu mama nimemhurumia sana. Umechangisha pesa mingi kabisa, umetoka hapo umeenda nchi za nje, mtoto wako ameenda kutibiwa, na wewe pia uko na imani kwa ile video alikuwa anasema tu watu wamuombee, anaenda na anarudi. Alafu kufika kule unapata mambo ni tofauti na vile ulikuwa unaendea. Yaani unafika huko ushalipa pesa, ile kitu inauma sana. Na kama ingekuwa Mungu huwa anaongeleshwa kama mwanadamu, ndio unaonanga watu wengine wanakaanga tu, mtu ni kama anataka kukuongelesha kama anakulaani, ni kama anataka kukupatia laana fulani. Mwanadamu huwezi kulaani mwanadamu mwenzako, manake kama ingekuwa Mungu anaongeleshwa, tungemuongelesha hata mamake huyu msichana. Manake mamake aliona mahali msichana wake alikaa akazidiwa. Tuliona hata ilikuwa kwa Citizen TV wakati walikuwa wanahojiwa. Alikuwa anapumua, alikuwa ako mzima, ingawaje unaona afya yake ilikuwa imezorota, lakini alikuwa anazungumza mpaka mamake anazungumza hapo kando vizuri sana. So hebu fikiria kama Mungu angekuwa anaweza kuongeleshwa. Umechangisha pesa, una pesa yako yenye imekupeleka kule. Umechangisha pesa kama mama huyu vile alichangishwa, akachangishiwa na Citizen, watu wa TikTok, watu walimchangia sana. Akaenda matibabu huko nchi za nje kwenye amekufia. Alafu ukifika kule, tarajio ya moyo wako ni upone, urudi nyumbani kwenu salama. Tarajio ya mama yako mzazi ni upone, urudi kwenu salama. Alafu ufikie pahali, unajua kama mama mtoto lazima tu aone mtoto wake amezidiwa. Huyu mama ameongea nikasikia tu imeniuma. Hii mwili hata ukikaa hapo unaweza kusema ati mtu fulani alaaniwe sijui nini. Hii mwili, hekalo ya Mungu ni roho peke yake, lakini hii mwili ni mavumbi. Hii mwili hata huo umenona, huo umekonda, huo uko wapi, hii mwili ni mwili tu. Hii ni mwili ni mwili tu. Hebu fikiria huyu mama, pesa zimechangwa. Ukiona mtu mpaka akifika mahali aseme asaidiwe aende nchi za nje, na ameenda amefika pale, kitu ya kwanza ukifika pale mpaka ukuwe umelipa zile pesa zote. Alafu mtu ametibiwa tu siku 2 siku 3, ushalipa ile pesa yote kabisa, ametibiwa siku 2 siku 3. After kutibiwa ndio huyu sasa amekufa. Sasa mzigo iko hapa. Sasa kutoa huo mwili tena huko kuleta hapa, kufanyia tena mazishi. I wish Mungu kama angekuwa anaongeleshwa. Nafikiri yani kama ingekuwa unaweza kuongea na Mungu hivi hivi tu, ukaongea na yeye ukamwambia hapana, mimi nisikufie hii nchi ya wenyewe, wacha nifike kwetu Kenya, nikifika huko nikufie huko, hata ingekuwa mzuri. Manake unaona hizo gharama ni mingi, kutoka hapo, kutoka huko mpaka huku, na unaleta mwili na umeenda na pesa mingi, pesa mingi yote umeacha kule, na tena hiyo pesa yani ni vile tu mwanadamu hawezi kutoshana na pesa, lakini ni uchungu kwa huyu mama mzazi. Unaenda na mpendo wako ukijua, unaenda na mtoto wako ukijua utarudi, angalau mtu Mungu ampatie chance ingine ya kuishi. Hata kama unajua heri kama mtu, hata kama mtu anasikia uchungu lakini anapumua, unamuona. Unaona hiyo kitu, yaani mtu anasikia uchungu lakini unamuona afadhali. Lakini sasa mtu amekufa, hutawahi muona. Hiyo kitu inauma sana. Huyu mama nimesikia akiongea, Mpaka mimi mwenyewe ikaninguza. Na kwa kweli mwili si kitu. Ukiona umeamka, unapumua, uko na afya, uko sawa, shukuru Mungu. Hata kama unadaiwa na watu milioni 10, hata kama uko na madeni ngapi, hata kama una chochote kwa nyumba yako na uko na afya. Afya mwanzo ni kitu moja ya muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Ukiwa na afya na wewe ni maskini, wewe ndio tajiri mkubwa kabisa. Lakini si una afya, una afya na wewe uko na pesa nyingi na haziwezi kukupatia ile afya kuiregesha. Alafu saa ingine, yani mimi hata nimeona huyo mama wakati alikuwa anaongea, yani mi nimeona kweli huyo mama amepitia kutoka huku kuenda huko, sijui alikuwa ako hospitali gani huko, kuenda huko tena kubeba mwili. Hata nyinyi wenyewe mnajua, unajua msichana pia akikufia Saudi Arabia inakuanga gharama kubwa sana kumpeleka mpaka Kenya. Itakuwa ni huko kwenye amekufia. Tuweke hiyo familia kwa maombi, lakini mimi imeniuma, lakini sasa mimi sina uwezo, manake Mungu anafanyanga kulingana na mapenzi yake. Na wanadamu pia wanaingililianga hapo, wanafanya kulingana na mapenzi yao. So kitu cha muhimu ni tuombeane, tuombeane, tuombee huyu mama, tena watu watafute pesa, mwili ikuje, tena ianze kufanyiwa mazishi. Tulikupenda mama, tulikupenda vipindi zako. Mwanzo kuna kipindi ilikuwa Maisha Magic, sikumbuki hiyo kipindi. Nilipenda sana, alikuwa anacheza kama yeye ni gaidi. Yaani alikuwa anacheza kama yeye ni gaidi. Hiyo kipindi nilipenda sana. Ilikuwa Maisha Magic. Hata nitaisearch saa hii nitafute. Nilipenda sana hiyo kipindi yake. Alikuwa anacheza, vipindi zake zilikuwa vizuri. Lakini naye mwanadamu ni nani? Ni yule anaonanga kitu kile kinafanikisha mambo. Mwanadamu anakigonga pap. Sasa usipokuwa kwa kiroho ama kukua mwepesi kwa kujua hizi vitu, unaangamia mapema. So guys, sina mengi. Wacha Mungu aiweke roho yake mahali alijitafutia. Sina mengi, nawapenda. Mungu awalinde.